January Makamba, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anashughulikia muungano na mazingira. Mheshimiwa Mwita Waitara, mbunge, naibu waziri TAMISEMI, kaka yangu Malongo, katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais, kaka yangu pia Mheshimiwa Balozi Sokoine, naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais, makatibu tawala wa wilaya mlioko hapa, wakurugenzi wa jiji na halmashauri mlioko hapa, mstahiki meya wa manispaa ya Ilala, watendaji wa NEMC, viongozi mbalimbali wa serikali mlioko hapa na watendaji wote ambao ni wajumbe katika mkutano huu. Mheshimiwa Waziri, nina kwanza nawashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipenda sana awe na sisi hapa pamoja na watendaji wote. Bahati mbaya hali yake hajisikii vizuri, na baada tu ya kumaliza mkutano na Mheshimiwa Rais ameondoka moja kwa moja kwenda hospitali. Aidha, vile vile niombe radhi, nimwombe udhuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke, wakati amekuja kwenye mkutano wa Mheshimiwa Rais hali ikabadilika, ikabidi ageuze aende hospitali. Kwa hiyo walipenda sana wawe hapa, lakini bahati mbaya tuendelee kuwaombea dua. Lakini Mheshimiwa Waziri, vile vile niwashukuru, mmefanya kazi yangu kuwa rahisi sana, kwa sababu mmezungumzia mikakati ya mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ni kuweka target tu na malengo. Sasa kifupi, mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa, ili swala kwetu tunaona ni heshima kubwa mmetupatia, lakini sisi ndio watumiaji wakubwa na sisi ndio waathirika wakubwa na sisi ndio chemchemi wa hii mifuko inapotokea. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, mimi na msemo unasema Dar es Salaam sasa sio makao makuu tena, lakini sisi tunalenga Dar es Salaam, tunasema Dar es Salaam itabaki kuwa Dar es Salaam, tunataka iwe jiji la biashara la kimataifa. Na utabaki kuwa Dar es Salaam tu, bado utabaki kuwa big brother. Na sisi imani yetu ni kwamba wenzetu kwa fursa hiyo mliotupatia, tunapenda wajifunze kutoka kwetu. Sasa sisi tumeangalia mafanikio ya zoezi hili, tumeangalia katika maeneo mane makubwa. La kwanza, tumeangalia uratibu wa zoezi lenyewe. Tuweke mfumo mzuri wa uratibu na usimamizi. Hilo ndio tumeona la kwanza. Katika eneo hili Mheshimiwa, tumehakikisha kwamba kama uongozi wa mkoa tumetoa maelekezo katika serikali za wilaya na tumekuwa na kamati ya uratibu katika ngazi ya mkoa. Vile vile tumeanzisha kamati hizi katika ngazi za wilaya. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba usimamizi mzima na uratibu mzima wa zoezi unakuwa unafuatiliwa na unasimamiwa vizuri. Kwa kamati tayari zipo, na ndio sababu Mheshimiwa Waziri tuna kundi kubwa hili. Tulipokuwa tukishauriana, tulishauriana kwamba tuwapate wenzetu, kwa sababu hatuwezi kufanya kazi kama mkoa, kama uongozi wa wilaya bila kushirikiana na mfumo mzima wa serikali. Kwa hiyo tumeweka uratibu kwamba zoezi linafanyika vipi, tathmini, tutakuwa tunafanya tathmini, tunarudi tunaangalia wapi hatukwenda vizuri. Kwa hiyo tayari kuna kamati ya uratibu ambayo itakuwa inaongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyewe, na zile za katika wilaya zitakuwa zinaongozwa na waheshimiwa wakuu wa wilaya kwa uzito na umuhimu wa zoezi lenyewe. Kwa hiyo tutakwenda mpaka katika ngazi za chini. Kwa hiyo hizo kamati tayari kwenye mkoa wa Dar es Salaam tunazo. Lakini eneo la pili tumeangalia katika elimu. Sisi tumeangalia elimu kwanza kabla ya kuanza kusukumana. Na Mheshimiwa Waziri, elimu imeanza kutolewa. Utakuta kwamba hata matangazo tumeanza kutoa, kwa mfano katika redio ya Jiji FM tumeanza kutoa, tutatoa katika redio zetu za katika serikali za halmashauri, na tutatoa vile vile elimu katika vyombo vyote vya habari vilivyopo katika mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa kuanzia, Mheshimiwa Waziri, tumepanga, na bahati mbaya sana jana mvua imetuvurugia kidogo.
Tulikuwa tuna shughuli ambapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa alizungumze, lakini ilikuwa linaendana vile vile na kugawa futari. Sasa hali ya hewa ikavurugika, futari ikaanza kulowana, ikabidi wakimbie kabla hatujatoa ujumbe. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atazungumza na wananchi wake wa mkoa wa Dar es Salaam akitoa kauli yake, na kubwa ni kuwaomba kuzingatia sheria na pamoja tuhakikishe kwamba mifuko ya plastiki hii sasa Dar es Salaam tunaachana nayo. Kwa hiyo itaanza na mkuu wa mkoa mwenyewe atazungumza kama mkuu wa mkoa, vile vile tutapata nafasi sasa na waheshimiwa wakuu wa wilaya watazungumza na kila kiongozi atazungumza. Kwa tumesema elimu, tunaendelea kutoa elimu. Mheshimiwa, ukiangalia hata pale Ubungo pale tumeweka bango, kwa hiyo tutaendelea kutoa mabango. Tumeainisha maeneo yote ambayo tutaweka mabango makubwa ambayo atakuwa anatoa elimu kwa ajili ya mifuko hii ya plastiki. Wanaotumia mitandao ya kijamii nadhani mnaona tayari, mmeona Ubungo, mmeona Kigamboni, tumeona wanatoa tayari, inaendelea. Lakini vile vile mheshimiwa, tumeandika kama nilivyosema, barua tayari zimeanza na tunafahamu hata manispaa ya Ubungo wameshaandika barua kwenda kwenye mashule, shule zote alivyosema Mheshimiwa Waziri, tumeandika kwamba wakuu wa shule na taasisi waweze. Kwa tunaangalia kwenye kutoa elimu katika vyombo vya habari, tunatoa elimu katika mabango, na sasa baada ya yale maeneo tumeshatambua na kuainisha maeneo kwamba maeneo katika kata, kuanzia kata na katika manispaa ni yapi. Magari yatapita kila mtaa na yameshaanza kueleza wananchi kwamba sasa katika mtaa wenu watendaji katika kata mtatupa katika eneo gani, na tutakuwa mheshimiwa, tumeidentify zile tunasema collection point, zitatupwa pale, alafu yatakusanywa kupeleka katika maeneo sasa ya manispaa. Kuna yale ya maeneo yaliyo katika maeneo ya makazi. Sasa tunasema lazima, sio rahisi wananchi wote wakaenda kutupa sehemu moja. Katika maeneo yao tumeshaainisha na watapita viongozi kuwafahamisha eneo hili, eneo hili, na pengine wameshaanza na maeneo katika halmashauri. Wajibu wetu sasa ni kuhakikisha, na ndio changamoto, kwamba hayakai pale muda mrefu. Changamoto tulionao mheshimiwa hapa ni tutazungumza na wenzetu wa NEMC ni jinsi gani yasikae sana pale, au tunaweza kuyadispose, sababu hatuwezi kuchoma, lakini maeneo ambapo wananchi wataenda kutupa katika kata zao jirani yameainishwa, na maeneo ambapo yatakusanywa sasa kupelekwa katika ngazi ya manispaa ya tayari yameshaainishwa. Kazi tulionayo ni kupita na kuwatangazia wananchi wayafahamu katika kila eneo ni maeneo gani ambayo watafanya hiyo kazi ya sehemu ya kwenda kuyatupa. Lakini mheshimiwa, ukishatoa elimu, ukishaainisha maeneo yakafahamika, sasa sisi tunasema ni vizuri tukazingatia. Tuna changamoto na bahati nzuri umesema, na mimi naamini wananchi wetu ni waelewa, tusitumie nguvu. Ni kweli jambo la mifuko ya plastiki kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kufanya tathmini ndogo, tayari tuna nguvu, wananchi hawayapendi, wengi hawapendi hiyo mifuko. Kwa hiyo sisi tunaamini hatutatumia nguvu kubwa sana iwapo wananchi watajua mifuko ile ipelekwe wapi, iwapo wananchi watapata mifuko mbadala ya kutumia. Lakini sisi tunasema bahati moja tulionayo kama kuliko mikoa mingine, na ni wapi tunadhani kidogo tunaweza tusitumie resource nyingi. Kwa hiyo tutafanya hizo tathmini. Lakini lingine kubwa ambalo mheshimiwa niseme, uongozi wa mkoa umekutana na baadhi na wazalishaji, na bado wanawaambia wananchi, sisi tunaona hii nayo ni fursa. Unaweza usihitaji mtaji mkubwa wala viwanda vidogo. Kwa hiyo tumekutana na watengeza mifuko na tumewaomba na wananchi vile vile, tunaambia hata manispaa zetu, Mheshimiwa Waziri, sisi tunaenda mpaka hata katika zile 10% zile watengeneze hizi mifuko watapata. Kwa hata katika uwezeshaji tunataka tunaandaa utaratibu hivi vikundi ambavyo vinaweza vikaanzishwa vikapata ile asilimia inayotolewa na halmashauri waweze kuwezeshwa kutengeneza mifuko. Sisi kwetu tunaona ni fursa, tunafanya uratibu, tunaangalia na watendaji wetu tuweze kuona jinsi gani, sababu tunachopata changamoto ni kwamba mara nyingi hizi pesa hazirudi, lakini hizi zitarudi kwa sababu mahitaji bado yapo.
Kwa hiyo mimi niseme tu kifupi, Mheshimiwa Waziri, uzoefu wa mkoa wa Dar es Salaam ni kweli tumeweka mfumo wa tayari, tutawapa dokumenti yetu kwa ajili ya ufuatiliaji. Tumeweka mfumo ambapo tumeanzisha hizi kamati za usimamizi na uratibu, tumeweka tayari mawasiliano na ajenda ya kutoa elimu kutoka kwenye vyombo vya habari. Magari yatapita Dar es Salaam nzima, mheshimiwa, yameshaanza, yatapita vipaza sauti kuwatangazia wananchi, na wakati anapita yatawaeleza maeneo ya kutupa ni wapi katika ngazi ya kata na katika ngazi ya halmashauri, na zile ambazo zitakuwa ni collection point. Na tutahakikisha Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mifuko ile haikai muda mrefu sehemu ile, lazima ikusanywe. Changamoto yetu ni kwamba pale ambapo ndio tunapeleka itakaa kwa muda gani na utaratibu wake wa kufanya kuharibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumesema roadmap yetu ni hiyo. Tumeangalia katika mambo makubwa mawili. Ukiacha hiyo usimamizi, wananchi wapate elimu ya kutosha na wananchi wajue watu wanatupa na kupata usimamizi. Kwa hiyo sisi niseme tu kwa kifupi, Mheshimiwa Waziri, hiyo ndio utaratibu mfupi tuliofanya. Tuna utaratibu wa kutoa elimu katika vyombo vya habari na kupita mitaani kutoa matangazo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, niseme kwa kifupi ndio maandalizi yetu. Tunaamini kwamba mkoa wa Dar es Salaam utatoka kifua mbele na tutachukua milioni 40 na wananchi, jamani, milioni 40 hatuchukui, tutachukua. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie tu Mheshimiwa Waziri, Dar es Salaam tuko vizuri. Asante sana.